Unapendwa sana na watu wengi duniani ni mpira wa miguu. Ifahamike sports ni moja kati ya viburudisho ambavyo mtu atakiwa una hasira zako ukikaa pale unaweza uka refreshment yako. Basi leo tunakusogezea mezani wachezaji wanaoongoza kwa kulipwa mshahara mrefu katika klabu ya soka ya Simba, ambapo ifahamike klabu ya soka ya Simba inashiriki ligi kuu nchini Tanzania na ni moja kati ya klabu ambazo zimebeba kombe la Vodacom Premier League ama VPL mara nyingi sana, ukiacha ile timu ya soka ya Yanga, basi ni moja kati ya klabu ambayo ina historia nzuri na ligi ya VPL ama Vodacom Premier League, ligi kuu nchini Tanzania. Basi kuungana nasi kama unaikubali timu ya soka ya Simba, gonga like hapo chini na tutaenda kusogezea mishahara ya wachezaji ambao wanalipwa klabu ya soka ya Simba, mshahara wanaolipwa wachezaji wao, ukiachana na ile ofa wanazozipata, ofa za wiki, ofa za nini, basi tutakusogezea mshahara wao kwa mwezi. Na moja kati ya vitu ambavyo tunakusogezea ni kwamba fahamu kwamba Simba ipo chini ya udhamini wa tajiri mdogo Afrika, huyu si mwingine ni Mohamed Dewji, na tumeona wameweza kuanzisha uwanja wao mpya kule maeneo ya Bunju, ambapo uwanja huo awali ulikuwa unaitwa Bunju Complex, lakini sasa hivi unaitwa Mo Arena. Umeona mambo hayo? Basi ni moja kati ya vitu ambavyo mwekezaji huyo anajitahidi kuvifanya ili kuhakikisha timu ya soka ya Simba inakuwa ni moja kati ya klabu bora barani Afrika. Na tukiangalia sasa hivi katika ranking imepanda panda mpaka sasa hivi tunaona ipo katika nafasi nzuri katika viwango vile vya vilabu bora barani Afrika. Moja kwa moja tukienda kusogezea habari exclusive ni kuhusiana na mishahara wanaoipokea wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Basi kama kawaida, gonga like hapo chini kama unakubali Simba. Moja kwa moja namba 10 inakamatwa na mchezaji anayetokea katika nchi ya Tanzania ambaye huyu si mwingine ni fullback namba 3 anayefahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala. Watu wengi wanamjua kama Shabalala, lakini sometimes watu wengine wanamuita Zimbwe, Zimbwe Dunia, vitu kama vya hapa na pale. Ni mmoja kati ya makapteni wasaidizi wa klabu ya soka ya Simba. Yeye alizaliwa Januari 11 mwaka 1995, kwa sasa ana umri wa miaka 25 na anacheza timu ya soka ya Simba, fullback namba 3. Pia katika timu ya soka ya Tanzania ama Taifa Stars amepata nafasi ya kucheza na yeye ni raia kabisa wa Tanzania. Ukiachana hilo basi, yeye kwa mwezi anajiingizia kiasi cha shilingi milioni 11.5 kwa mwezi. Zo anaweza kuziingiza kibindoni akiwa na klabu ya soka ya Simba. Huyo si mwingine alikuwa ni Zimbwe Junior ama Mohamed Hussein Tshabalala ambaye yeye anakamata nafasi ya 10. Nafasi ya 9 inaenda kwa mchezaji wa Kibrazili, huyu si mwingine ni Gerson Fraga Vieira. Gerson Fraga Vieira ni mmoja kati ya wachezaji ambao walisajiliwa kipindi cha joto ama kipindi cha usajili mkubwa, ule dirisha kubwa la usajili. Yeye anatokea katika nchi ya Brazil, lakini tulimuona alikuwa katika nchi ya India kule na Simba wakaenda kumfuata kule na kumchukua. Alikuwa ni captain wa Nima katika timu ya miaka under 17 na ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Yeye anacheza nafasi ya kiungo mkabaji, yeye ni mkata umeme, tunamuona anaweza kuisaidia timu ya soka ya Simba pale inapokuwa katika hali ngumu, anashindaga magoli yake fulani via amazing na staili yake ya kushangilia, anasema kwamba tunachinja, unaelewa. Basi Gerson Fraga ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanavuna mpunga mrefu sana katika klabu ya soka ya Simba. Yeye anakamata nafasi ya 9 kwa kuingiza kiasi cha shilingi milioni 11.5 kwa mwezi, ambapo pesa hizo zinamfanya kukamata nafasi ya 9 kwa wachezaji ambao wanalipwa vizuri katika klabu ya soka ya Simba, ikiwa kwa sasa ana umri wa miaka 27, alizaliwa Oktoba 4 mwaka 1992. Huyo si mwingine alikuwa ni Gerson Fraga ambaye amekamata nafasi ya 9. Nafasi ya 8 inaenda kwa mbeki hatari ama beki mkongwe sana, tunaweza kusema ni moja kati ya watu ambao wamekula chumvi sana katika mpira. Huyu si mwingine ni Mghana anayefahamika kwa jina la Pascal Wawa, watu wengi wanamjua kwa jina la Sultan. Mbona ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanapokea mpunga mrefu sana katika klabu ya soka ya Simba. Tulimwona alivyokuwa katika klabu ya soka ya Azam, alikuwa ndiye mchezaji alikuwa anaongoza kwa kulipwa ligi kuu nchini Tanzania, lakini kwa sasa yupo katika klabu ya soka ya Simba, yeye anakamata nafasi ya 8. Maana yake alizaliwa Januari 1 mwaka 1986, kwa sasa ana umri wa miaka 34, ni raia wa Ghana, na ifahamike kwamba anacheza nafasi ya beki wa kati. Kutokana na umahiri wake wa kuzuia, basi yeye anajiingizia kiasi cha shilingi milioni 12 kamili kwa mwezi. Ni hela nyingi sana hizo ambazo anamiliki Pascal Wawa, ambazo zinamfanya ashike nafasi ya 8 kwa kumiliki mkwanja mrefu katika klabu ya soka ya Simba. Ukiachana basi na Pascal Wawa, namba 7 inakamatwa na Jonas Gerald Mkude, ambapo yeye kwa sasa ana umri wa miaka 27, alizaliwa Desemba 3 mwaka 1992. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza vizuri sana katika safu ya kiungo, kiungo mkabaji, pia anaweza kucheza kama kiungo mchezeshaji. Huyu tunamuita Jonas Gerald Mkude, ambapo watu wengi kwa sasa wanamuita kwa jina la Nungu Nungu. Nungu Nungu bwana ni mtoto kutoka kule Mtibwa, ambapo ifahamike safari yake kucheza mpira ilianza kule Mtibwa, lakini sasa yuko Simba na tunamwona anafanya vizuri sana katika safu ya kiungo. Ifahamike ni raia wa Tanzania na Ni kiungo mkabaji. Yeye kutokana na umahiri wake wa kukaba.